Tulipozindua TV yetu ya Eagles Television, wamekuwa ni washirika wazuri mno wa Eagles TV.
Amen.
Sema mimi nakubali sikia mpaka kule nyuma.
Amen. Amen.
Na nakumbuka wakipiga simu nikiwatabiria, nikiomba nao na nikitoa matamko, nikitabiri kwa vitu vilivyokwama katika maisha yao na familia yao. Na Mungu kwa mkono wangu, unajua Mungu wangu sio muongo,
Amen.
Yes.
sio mwanadamu ataseme uongo.
Amen.
Amen.
Yaani kama kuna Mungu akuthibitishwa ni Mungu wa huyu baba.
Oh, yes.
Amen.
Huyu Mungu wa mwamba aliyoko mbele ni noma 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 noma.
Amen.
Amen.
Sema mimi nakubali sikia.
Amen. Amen.
Amen.
Na hawa sio wengine ni mwanangu Dr. Boniface na mke wake
Yes.
Wow.
na watoto wake wako kwenye TV wanatuangalia kule Itigi Singida.
Amen.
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 Naomba niweze kuwaleta mbele watupe ushuhuda, watusalimie.
Amen.
Mungu amewatendea mambo makubwa, na baada ya ushuhuda wao na ninyi ushuhuda wenu uwe unafuata katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ni Joseph, si ndio? Joseph na nani?
Joseph na Laura.
Na no, wewe ni Joseph. Okay, nilikuwa nataja wale watoto walioko kule. Nani na nani?
Ya Jacqueline, JJ watatu.
J J J J Jacqueline. Jacqueline.
Jacqueline, Justin na Janet.
Unawapa watoto majina sweet, sema amina.
Amen.
Sio nyangumi, sema amina kubwa ziki.
Amen.
Am I talking to somebody?
You are talking with us, sir.
Okay, mwanangu karibu sana, nimefurahi kuwaona.
Asante.
Watanzania na nchi 72 wanawatazama sasa hivi.
Sawa kabisa.
Kwanza poleni na safari na asante sana. Mara ya mwisho nilipokuwa kwenye kipindi mliniambia baba, lazima tuje tuvuke mwaka.
Ndio, ndio.
Na katikati kabla tujaingia katika mwaka mpya niliwaza kwamba kuna watoto wangu walisema wanakuja.
Ndio.
Lakini sasa sina namba, sijui namna kuwasiliana. Nimefurahi kuwaona.
Asante.
Hebu tuambie Mungu ametenda nini katika maisha yetu kwa mkono wa nabii.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwa jina naitwa Joseph Boniface. Nimetoka Itigi Singida pamoja na mke wangu.
Amen.
Ni familia ya watoto watatu kama nilivyowataja JJ watatu. Sasa tulikuwa na changamoto ya kuuza eneo. Eneo liko Babati, Manyara. Sasa ni kuanzia 2017 tunahangaika kutafuta wateja. Wateja hawapatikani. Kwa kweli tumehangaika sana. Tumezunguka sana. Mtu akifika pale anaangalia tu mara moja anaondoka. Anakuja watu zaidi ya 20 wako pale. Lakini mwaka huu mwezi wa nane ulivyofika, kweli niliangalia TV nikakutana na inaitwa Eagle Television kwenye other channel.
Eagles Television. TV. Yes.
Nilipoiangalia tena ni kijana wangu ndo aliangalia akasema, mbona kuna nani hapa iko vizuri. Baba, hebu tuangalie. Sasa ile ilikuwa jioni, alafu ilikuwa ni marudio.
Amen.
Tumeangalia pale, baadaye nikasema hapa lazima nitulie. Kwa hiyo nimetulia pale, tumeangalia, baadaye tukachukua namba. Tumechukua namba, baadaye tukaambiwa tutoe tu sadaka ili tumuone nabii.
Ili atwende tukamwone nabii.
Twende tukamuone nabii. Kwa hiyo nilitoa sadaka hiyo kidogo, nikamtafuta nabii akanipigia. Aliponipigia alinitolea unabii kwamba lilo eneo lina vyungu 7 vimezunguka katika lile eneo. Ni eneo ambalo kuna site ambayo haijajengwa na jengo ambalo liko kwenye lenta. Sasa niliposikia hivyo kwa kweli nilijua kabisa ni kweli, kwa sababu watu walikuwa wanafika wanaondoka.
Zaidi ya 20 toka 2017.
Fika wanaondoka. Hii zaidi ya 20.
Amen.
Sasa nabii kweli mimi nashukuru uliongea machache sana. Alafu ulinipa moyo kwamba watakuja wateja. Usihofu mwanangu, wateja watakuja. Kwa kweli nilichukua ile imani, nikainua. Nilipoinua kiwango cha imani, na mama pia akainua akasema sasa tuendelee. Sasa ile tu tulipoongea na wewe haikupita siku mbili, walikuja wawili. Bwana tunahitaji. Walikuwa wanahitaji eneo lote. Eneo lile la ploti pamoja na jengo kwa shilingi kiasi fulani hivi. Naweza nikataja?
Taja.
Hapana. Ya ilikuwa ni kama milioni 12.
Ndio.
Mwingine akaja milioni 15. Lakini baadaye wakapotea kidogo.
Ndio nikakupigia nikamwambia wanakuja na kutoka. Wanakuja, wakasema haina shida. Watakuja ndani ya mwaka huu utauza.
Nimeshatamka unauza.
Utauza ndani ya mwaka huu. Kweli mwezi wa 11 katikati akaja familia ya mke na mume. Wamekuja kweli, walinunua ile ploti kwa njia rahisi sana.
Kwa njia rahisi ikauzika kama
Njia rahisi sana.
Amen.
nabii alivyosema. Kuna watu wanaroga,
Amen.
Haya.
mwaka huu utauza visivyouzika.
Amen.
Amen.
Piga kelele, sema flash radi.
La shaladi.
Kwa hiyo waliokuja mke na mume ni familia.
Ni familia. Wakanunua. Sasa tulivyopiga zile hatua, wakasema eneo lilobaki, tukamwambia ni la kwetu pia. Sasa mbona iliko lenta? Tukamwambia sisi tunahitaji kuiuza pia kwa sababu tuko kule, tuna eneo lingine. Tunataka tuuze huku tukamalizia kule. Wakasema basi tunaomba tulipe hata kwa awamu. Nikamwambia haina shida, awamu ngapi? Wakasema awamu 3. Sisi tulikubali kabisa hata kwa awamu 3. Wakasema ngoja tujikusanye. Juzi hapa wakapiga simu. Wakasema tunaomba tuandikishane. Kwa awamu au vipi? Wakasema tunatoa kesh.
Hey.
Amen.
Hey.
Amen.
What kind of this God?
Amen. Amen.
Oh, God, oh.
Amen.
Hey, wako wapi watu wanaoshangilia?
Mungu mwenye nguvu tena wa uweza, mwaminifu mtoshelevu, mkono wake si mfupi, anafanya kwa ukubwa. Mungu anatenda kwa ukubwa, wasomi wanashangaa, madaktari wa dunia wanashangaa.
Hey.
Imekuwaje mwenye ukimwi amepona? Imekuwaje mwenye kansa amepona bila dawa? Imekuwaje mgumba kupata mtoto? Inakuwaje masikini kuwa tajiri?
Hey!
Inakuwaje mnyonge sana kuwa shujaa? Kwa Mungu inawezekana, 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 inawezekana.
Inua mikono juu.
Kwa Mungu inawezekana. Inua imani mama, inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Anza kuamini leo.
Watoto wa baba, leo inawezekana kwako katika jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
2024 utauza.
Amen.
Amen.
Hey!
Hey.
Rudi kwenye kitu kae. Madaktari wa dunia wanashangaa. Huyu mwanangu hapa sio daktari tu, ni mkufunzi wa madaktari.
Oh yes.
Wow.
Watu waliokaa kwa na roho najua.
Fire.
Yaani huyu ni dokta, sio dokta tu, ni profesa wa madaktari.
Yeah. Yeah. Oh yes.
Amen.
Hata yeye mwenyewe sayansi iligoma, lakini Mungu wa The Sniper One amemshangaza.
Yes.
Amen.
Amen.
Haiwezekani mambo mengine, ila kwa Mungu inawezekana.
Akainua imani.
Amen.
Wanangu anasema baada ya nabii kumtabiria na nabii kumtabiria kwamba unauza, akainua imani.
Yes. Yes. Amen.
Mama naye akainua nini?
Imani.
Wakaamini ya kwamba kwa kuwa nabii ametamka imekuwa.
Yes.
Mtoto wa baba, inua imani mwaka huu baba unaenda kufanya biashara.
Amen.
Amen.
Wafanya biashara wote, hii ni issue ya biashara.
Yes. Amen.
Mkono wangu babu, huu mkono umebarikiwa wewe.
Amen.
Amen.
Utampenda The Sniper One Flash Radi nabii mjanja alipakwa mafuta kijanja, walilani kijanja na tabiri kijanja na komboa kijanja.
Na kijanja. Kijanja.
Wote walioshangilia pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Napokea kijanja.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Piga kama mayele, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking
Yatokeza.
Kwa hiyo wakaja kwa njia rahisi.
Wakaja kwa njia rahisi. Walitupigia simu, ilikuwa Ijumaa. Wakatuambia kwamba Jumamosi hiyo na Ijumaa asubuhi tukutane. Ijumaa ile tukashindwa kufika, tukachelewa kidogo. Tumeenda pale kwenye jioni. Tufika jioni tunawakuta wapo pale wanatusubiri.
Wanawangoja.
Sisi tumeingia saa 12, wao kumbe kuanzia saa 10 sijui wako pale wanatusubiri, wanaanza kusema mbona hampatikani hewani, walijua labda
Wanawasubiri, wanawatafuta. Wakati mara ya kwanza kutoka 2017 wamekuja zaidi ya 20.
hakuna.
Tena wakitoka mnawatafuta wapatikani.
Ndio, ndio.
Safari hii wanawatafuta.
Wanatutafuta sisi.
Mbona mtatafutwa mwaka huu?
Amen.
Amen.
Wanasema mbona mnatafuta?
Mbona hampatikani? Tukamwambia ni mtandao, sisi tuko kwenye gari tunakuja. Kweli tumefika, tumewakuta wako site na mwenyekiti yuko pale. Basi tulipofika tu wakapiga tu hatua pana urefu. Walipomaliza tukaingia kwenye gari. Mahesabu yakaanzia pale pale.
Mzigo.
Hapo hapo.
Mzigo. Baba mzigo.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Wakaongea Kichaga.
Hapo hapo.
Wakaongea Kichaga. Unajua kuna watu wanaroga hapa.
Hapo hapo.
Hey! Imani unajua ni ukichaa, kitu ambacho hakijauzika karibia miaka 6.
Amen. Yes.
Kuna watu wanaroga humo ndani.
Fire.
Lakini nabii nikwambie hivi, ukimwamini nabii na ukamwamini Mungu wa nabii,
Yes, sir. Oh,
Amen.
Mungu akathibitisha,
yes.
Amen.
Yes, sir.
nabii anakupa unachotaka.
Amen.
Amen.
Na mwaka huu nitawapa mpaka mtashangaa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mmefanya biashara.
Tumefanya biashara. Jana ilibidi tuanze safari sasa kuja huku.
Mkaja na mzigo.
Na tukasema sisi hatubaki kule. Lazima tufike Eagle.
Huu ni moyo wa ajabu sana.
Eagle TV.
Amen.
Tumefika.
Sema ambako muujiza umetokea.
Yeah.
Lazima mfike Gathering of Eagles.
Lazima tufike Gathering of Eagles.
Mmefika usiku.
Tumefika usiku.
Mmefika usiku.
Tukatafuta site huko Sinza. Tumefika tu pale, ilibidi tuweke tu begi. Tukaanza sasa kuja huku. Na ni mara ya kwanza.
Na mkatafuta mpaka mkafika.
Tumefika pale Ubungo Riverside pale.
Yaani pale ukitaka ufike rahisi kirahisi unasema tu kwa nabii muuaji.
Ndio.
Amen.
Yaani hata mlevi anakuambia
Amen. Amen.
hivi naongea na mtu.
Yes, never.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe ukifika sema tu kwa nabii nani?
Muuaji.
Muuaji.
Unaonyeshwa hadi na kichaa. Anakuambia njoo, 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 njoo. Sema mimi nakupa nisikie.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo umefurahi.
Kwa hiyo mimi nimefurahi na familia yangu na watoto pia wamefurahi na wanatuona kweli, wako pamoja.
Sasa hivi wako kwenye TV.
Wako kwenye TV.
Nani yule wa kwanza?
Justin.
Justin, habari? I love you. Si ndio ujuzi walipiga simu.
Yeah. Alipiga.
Justin ndo nilimtabiria, dadake aliomba atabiriwe kufaulu. Nikasema atafaulu kwa grade ya 1.4. Akaniambia kwa level yake anatakiwa 1.7.
1.4. Kwa sababu ni form 4.
Ndio, kwa sababu ni form 4.
Ya Jacqueline.
Alafu wa pili nani? Jackie mambo. Mdingi niko naye hapa. Na mimi ni baharia. Sema mimi ndio nabii wa familia yenu.
Amen.
Watatu Janet.
Watatu Janet. Janet.
Cheki hii familia ilivyobarikiwa. Hivi baba handsome, mama beautiful, sema mimi nakupa sikia.
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Hii familia watoto hao wamebarikiwa.
Amen.
Wanapiga simu tukiwa kwenye TV.
Amen.
Tunaomba nao na watabirie, baba nitabirie.
Yes. Amen.
Sasa ni ukitaka kujua watoto hao ni nyota. Justin, Jacqueline na nani?
Janet.
Na Janet.
Ndio.
Unamzungumzaje Mungu wa Nabii Sniper?
Kwa kweli Mungu wa Sniper One, Flash ya Radi, kwa kweli akitamka neno lile linakuwa, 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 kwa sababu miaka kama 5 6 tunahangaika.
Neno linatokea. Linakuwa. 2017 na 2023, miaka 6.
Ya miaka 6, lakini mwezi wa 8 tumeuza mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Kuna wafanyabiashara, wewe ni daktari tena mwalimu wa madaktari by professional.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna wafanyabiashara, kuna wafanyakazi ambao wanaangalia Eagles TV na wanamsikiliza The Sniper One.
Yeah.
Una jambo gani la kuwaambia?
Mimi nataka niwaambie tu wafanya biashara, wakulima, wafugaji, wasihangaike, wasihangaike na mambo ambayo hayana msaada. Wao wasimame kwenye neno tu, wamtafute tu nabii wa kweli aweze kuwatabiria.
Nabii huyo wa kweli ni yupi?
Sniper One.
Flash ya radi.
Flash ya radi.
Piga kelele, sema flash.
Flash.
Simama juu, sema flash ya radi.
Flash Fire.
Sema fire. Kwa hiyo nabii akiwatabiria kila kitu kinaenda, kinafanikiwa.
Kinaenda, kinafanikiwa.
Na umefurahi ndani ya moyo wako.
Nimefurahi.
Mama, Bwana asifiwe. Unaendeleaje?
Sifiwe, naendelea vizuri.
Siku ile unajua niliona baada ya kuongea na kina Justin na nani ulituma sadaka.
Ndiyo,
Niliona jina lako, nikaona Laura something thing t, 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 nikasema huyu mama ndio maana
ndiyo.
Amen.
anabarikiwa na watoto wake. Sema amen.
Amen.
Niliona, sema amen nakupa sikia.
Amen.
Amina, amina,
Umebarikiwa.
Nimebarikiwa sana.
Umejisikiaje kufanya biashara iliyogoma toka mwaka 2016?
Kwa kweli najisikia vizuri sana maana sikutegemea. Alafu kizingatia saa hizi tunaelekea Januari, kuna school fees inahitajika, watoto wanatakiwa waende shule na mtoto mmoja anatakiwa aende boarding, kuna mwingine yuko nyumbani, wote nataka niwafanyie transfer waende Arusha wakasome, maana kule kwetu shule hazijakaa vile ki standard.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nataka niwafanyie transfer wahame waende huko. Kwa hiyo sasa namshukuru Mungu maana sikutegemea kabisa.
Kwa hiyo umebarikiwa.
Nimebarikiwa sana baba.
Hebu tuambie Eagles TV inawabariki kwa kiasi gani kule Singida?
Inatubariki sana sana sana.
Kumbuka sasa wewe ni mwalimu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Huyu ni daktari. Kwa daktari ameolewa na mwalimu. Hii ngoma ni makande. Sema amina.
Amin.
Mahindi na maharage ulaji unatokea. Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Hakuna watu wanataka kunielewa.
Oh, yes. Amen.
Kwa hiyo watoto ni bright.
Ni bright kiasi kwamba mpaka yani kwanza juzi walikuwa wananiambia, maana huyu mkubwa alikuwa anasoma Arusha, nikaona ile shule ina changamoto. Mwaka huu serikali inatangaza boarding wamefuta, nikawa mimi nimeshamchukua wa kwangu yuko nyumbani.
Oh, boarding hazipo tena.
Wanasema haziwa but I'm not sure, ila sijana nili.
Ndio.
Basi baada ya hapo nikaona shule sio nzuri, nikamwambia mwaka huu unarudi tena boarding. Akasema mama kweli nitaenda? Nikamwambia utaenda. Maana sasa huku na ile shule anamtegemea ni wa kwanza.
Ni wa kwanza.
Ehe, lakini hawafundishi.
Mungu awape watoto wenu akili. Amen. Kwa hiyo umeamua unataka waende Arusha.
Amen.
Ndio nataka waende boarding maana
Na kwa sababu nataka waende boarding na wewe ni mtoto wangu, nimetangaza serikali haijafuta boarding.
ndio.
Boarding zipo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Si nimetangaza tu hivyo imekuwa.
Amen.
Walioshangilia kule ikawe hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu mtu akikuuliza ya kwamba the sniper one ni nani huyu aliyoko mbele yako, utamwambiaje?
The sniper one ni, yani ni tishio, tuseme ni yani sijui niseme ni wanaitaga hii nini inayochimba barabara, sijui katapila.
Ile katapila.
Ehe.
Piga kelele, sema katapila.
Caterpillar.
Yaani baba unatisha, ukishasema kweli inatendeka. Yaani haijawahi kutokea kwamba neno lisitokee, ukitamka umetamka.
Imetokea.
Imetokea.
Umefurahi.
Nimefurahi sana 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 sana.
Umefurahi kabisa. Wewe ni Mchaga?
Mimi kwetu Singida.
Wewe ni mtu wa Singida. Na wewe?
Kanda kaskazini.
Kanda kaskazini.
Yeah, Mchaga huko.
Wapi? Wewe ni Mchaga.
Yeah.
Mimi awali ya yote kwanza baba nashukuru. Nashukuru jamani watazamaji. Unajua mtumishi, watu hawaamini sana manabii.
Ndio.
Naonaga hata maofisini. Mtu unamwambia jamani nimemwona kuna nabii mzuri. Anakuambia achana bwana na hao, hao ni matapeli. Kwa hiyo unaamua kumute tu, lakini ukiondoka hapo unataka kufanya yako. Ni kweli haya mafuta jamani yanatusaidia. Mimi kuna siku nimepata pressure. Mimi kazini kule ni na kitengo. Kwa hiyo sasa siku hiyo katika kitengo changu, yani kitengo ambacho yani ni changamoto, yani chochote kikitokea kija bosi lazima nifesi mimi, amfesi mkuu wa shule nifesi na mimi hapa. Kwa hiyo nikawa nimeumia the way watu wanavyoshobokea, nikawa sasa na stress. Nilipofika nyumbani nikalala, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba kuomba kuomba, naumwa kweli, yani nimeshapata BP imepanda. Baadaye usiku nikaona baba unaniombea, umeniwekea mkono hapa, ukawa unaniombea unaniombea. Kweli nilikuwa naota ndoto mbaya, yani sijui zile stress za kazini, nikawa naota naota naota, lakini mwisho wa siku ulivyoniombea tu changamoto zikakata, asubuhi nikawa fresh, nikaenda kazini.
Amen.
Aliniona kwenye ndoto.
Oh yes.
Kwenye ndoto.
Yes.
Yuko Singida, nimeenda kumwombea. Changamoto zikakata, stress zikaisha, akapona.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akutembelee kwenye ndoto kupitia nabii.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Kwa hiyo uliniona kwenye ndoto na kuanzia hapo umekuwa mzima.
Ndio mzima,
Ndoto chafu hazipo tena.
ndio azizi.
Sasa wapi bwana mambo gani hayo wewe?
Amen.
Sema mimi nakupa sikie.
Amen.
Ulikuwa unasema kwamba saa zingine mnaweka mkono kwenye TV. Si ndio? Umeniambia. Hebu mpe microphone mzee.
Ya, tulikuwa tunaweka, ukishasema kwamba tuombe tuombe, unasema nani mlioko nyumbani jiungamanisheni, tuna banana kwenye TV.
Mnaweka mkono kwenye TV.
Tuna banana kwenye TV.
Hii ni mali.
Amen.
Ukiona uso wa nabii, nenda kabandike mkono. Sema mafuta yaliyoko juu ya huyu mtu yananigusa.
Amen.
Ukiona nimeweka mkono, nenda kabandike mkono hapo.
Amen.
Ukisikia sauti, kamata hiyo TV lalie.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo vitu vinatokea.
Tukishajiungamanisha ile usiku. Yaani usiku tunalala vizuri.
Mnalala vizuri.
Tunalala vizuri. Kama siku ile familia nzima ilivyopiga simu. Ilianza na mimi, baadaye kijana, baadaye yule binti, alafu akaja mama, alafu baadaye wakasema yule mdogo vipi?
Yule mdogo yule.
Ndio akakusalimia pale. Kwa kweli siku ile tulilala vizuri.
Vizuri kabisa.
Vizuri.
Kwa hiyo Eagles TV inawahudumia.
Inatuhudumia na huwa hatuzimi. Tunaweka tu sauti nani?
Unampunguza kidogo.
Mbili pale volume.
Wow.
Mbili, alafu tunalala.
Nawapenda.
Unakuta pale sitting room yani ni mwanga tu, Mwanga, lakini upo unapita pita pale.
Mwanga tu. Nabii yuko ndani ya nyumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie usimwache kuhani siku zote za maisha yako.
Usimwache kuhani siku zote za maisha yako.
Mshike bega mwambie usimwache nabii katika maisha yako.
Usimwache nabii katika maisha yako.
Sema amen.
Amen.
Mimi nawapenda.
Amen.
Na nipo kwa ajili yenu.
Amen.
Nafurahi kwa sababu na watoto.
Amen.
Na Eagles TV ni madhabahu inawahudumia watu kwa saa moja. Kama sasa hivi ni zaidi ya watu milioni 3 na kitu wanaifuatilia kwa saa.
Amen.
Kwa nchi ya Tanzania mpaka vijijini kupitia Azam Other Channels.
Amen.
Na kwa nchi zingine 72.
Yes.
Baba akufuatilie na kutende kwa mema katika jina la Yesu.
Amen.
Ndugu watazamaji, mimi naitwa Dr. Mkufunzi wa chuo Joseph Boniface kutoka Itigi, Singida. Tunatazama Eagle Television. Hatuamini katika kushindwa.
Wow, makofi na vigelegele.
Na Sniper One ndiye baba lao.
Baba lao.
Kwa majina naitwa Laura Jonas Msoma, natokea Singida. Hatuamini katika kushindwa. Tunaangalia Eagles Television, tunabarikiwa sana. Wewe baba unatisha.
Amen.